Nashukuru sana kwa chama cha CCM. Tena niwapongeze sana sana kwa sababu na isiwe mwanzo au mwisho kwa siku ya leo.
Asante, karibu sana.
Muendelee kufanya hivyo kwa sababu kero zetu kuzifikisha kwenu ni kazi.
Asante.
Mimi lengo langu kubwa na shida yangu kubwa, naombeni mkoa, naomba unisaidie kwa sababu kuna kakaangu ameongea hapa, ni pointi kama zinaelekeana.
Sema.
Nina ndugu zangu wa airport huku, ni kakaangu amekuwa ni balaa, yaani ameshindikana, lakini hapo mwanzo alikuwa ameokoka, hakuwa hivyo. Sasa amekuwa tishio. Mbarikiwa baada ya kumsaidia mtu huyo alikuwa amebadilika kabisa, hakuwa hivyo, lakini leo unakuta amekuwa tishio hata kwangu mimi ndugu yake, namuogopa mpaka nikawaza Mbarikiwa amefungwa ndani kwa sababu gani? Mbona vilabu vinasajiliwa, lakini kwa nini kanisa lisisajiliwe? Kuna nini mkoa? Naombeni msaada wenu, maana hata kulala ndani mwangu naogopa. Nawaza Mbarikiwa angekuwepo angetusaidia.
Sawa, haya sasa nisikilize. Haya nisikilize. Nisikilize.
Ndiyo baba, nawaombeni.
Kijana wako anasumbua, si ndivyo?
Ndiyo baba,
Sasa kata gani unatoka?
mimi huyu ni ndugu yangu yuko airport.
Kata gani?
Kata unayotokea wewe.
Iyela. Diwani wa Iyela yuko hapa? Diwani wa Iyela yuko hapa?
Mimi siko Iyela, niko Itua, ila ndugu yangu ndio yupo huko, amerudi saa hizi, amerudi kwa airport.
Uko wapi? Kata anayesumbua yuko wapi?
Ndio hao wenzio walikuwa wanaongea hapa, kuna kijana kaongea, tusaidie.
Haya, nimekuelewa sasa.
Mpaka nikawaza Mbarikiwa kwa nini yuko ndani?
Haya, nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa vizuri. RPC mambo ya ulinzi na usalama tumemwagiza RPC na diwani ana kamati yake ya ODC pale. Diwani, mchukue huyo mtu, nenda na RPC.
Na yeye samani baba, yeye Mbarikiwa ikoje kwenye usajili wake baba?
Kwanza tuanze na kijana huyo.
Ndio.
Asante.
Asante sana. Haya, mzee wangu hapa, jina na kero yako.
Yaani na hivyo wamekataza kusogea hapo, unachukua vizuri.
DC naomba ulichukue hilo.
Haya, kwa kifupi sana, jina na changamoto yako.
Naitwa Doni Asheli, mzaliwa wa airport. Kweli mikero yangu kubwa sana mheshimiwa. Kama mimi ni kijana wa airport, uwizi mwingi sana umetokea sana airport. Uwizi kutokana na vijana.
Ngoja nitambulishe jina.
Naitwa Doni Asheli, ni mzaliwa wa airport, airport ya zamani, kata ya Iyela. Kutokana na sisi vijana ongo mbaya, uwizi umeonekana ni mwingi sana airport. Na ni sio airport tu, ni kote mpaka huko Kabwe mpaka Sido, kwa sababu ni jirani sana na airport.
Sawa, ndio.
Hapa katikati kiukweli mheshimiwa, hapa katikati wizi ulipungua kutokana kuna mtu alitokea alikuwa anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, huyo alikusanya sana vijana wengi sana katika kuwasaidia. Uwizi kidogo ulipungua hapo.
Sawa, twende moja kwa moja sasa.
Lakini mada yangu iko hivi, kutokana na huyu mtu tangia alikamatwa yuko huko ndani huko, vijana ndo wamerudi nyuma. Katika kurudi nyuma sasa tena uwizi sasa hizi umeongezeka, umekuwa tena mwingi sana sana tu sasa. Sasa hata watu hata njiani hata mchana ukuta watu wanakabwa. Hata hapa Kabwe watu wanaibiwa kutokana na huyo mtu mwenyewe alikamatwa, huyo Mbarikiwa Mwakipesile yuko ndani huko. Kwa hiyo mimi hoja yangu, kwa sababu walimkamata huyo mtu, nasikia kwamba kusema kwa ajili ya kusajili hilo nani kanisa.
Kwa hiyo ishu yako hapa ni nini sasa kwenye chama unataka tukusaidie?
Mishu yangu kubwa kubwa zaidi nilikuwa naomba kitu kimoja mheshimiwa, naomba tu tutusaidie kutokana na huyo mtu huyo Mbarikiwa Mwakipesile ndio alipokuwepo huku nje huku.
Ndio.
Vijana wengi sana ongo mbaya, hata wizi ulipungua kutokana
Aha. Kwa wewe ombi lako unataka huyu Mwakipesile asaidiwe, si ndio? Ni hilo tu.
asaidiwe ndio. Yani asaidiwe kutokana na soja. Hata mimi mwenyewe pia unaponiona mwenyewe mmoja wapo mwenyewe tuko sio yote vibaka, lakini wenyewe ndio walitusaidia mpaka sasa tunavyotuona.
Ai. Asante.
Sasa ndio tuna kazi zetu.
Asante sana. Hoja yako imeeleweka vizuri.
Kwa sababu bila hivyo mimi nadhani bila hivyo basi ndio vijana tutazidi kuwa waizi tu.
Asante sana. Tumekuelewa vizuri.
Tutazidi kuwa waizi kwa sababu yeye hapo.
Asante sana. Watakuwa waizi kwa sababu mtumishi yuko. Asante basi, asante sana.
Kwanza ngoja.
Nadhani imeeleweka. Subiri kwanza usikilize maelekezo sasa ya mwenyekiti.
Ngoja wewe. Kwanza kuwa wizi sio sifa. Kuwa mwizi sio sifa.
Ni sifa mbaya.
Ni sifa mbaya.
Yes.
Lakini kama unasema wizi umesharudi, kwa sababu huyo Mwakipesile alikuwa nani anaitwa Mwakipesile? Alikuwa anazuia watu wizi na wizi umerudi. RPC yuko hapa amesikia. Kamanda, haya maeneo aliyotaja wewe bwana, naomba uimarishe ulinzi sana. Na mumpe ushirikiano RPC. Au wezi unasema wizi umesharudi tena upya. Hayo maeneo ataweka kikosi ili Uwizi na umpe ushirikiano kamanda, na useme kabisa ni kina nani baada ya Mwakipesile kwenda ndani uwizi umechachamaa. Lakini kwa sababu amekamatwa, sijui ni kesi gani iliyomweka kule ndani, kwa RPC yote haya atayashughulikia. Unanielewa?
Asante.
Eh.
La kwangu ni moja tu kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile nyaraka zote za usajili anazo na risiti anazo,
Jamani,
Asante sana.
ila amehukumiwa bila kufungwa, bila ndio.
jamani, jamani, watu wa Mbarikiwa, nisikilizeni basi. Sikiliza vizuri. Naomba sana watu wa Mbarikiwa msitujaribu, kwa sababu Mbarikiwa ni kesi ya mahakama. Sawa jamani? Kwa hiyo nawakuomba sana, kama mnaona kuna shida, naomba tuje tutete kwenye chama pale. Kwa hiyo tunaomba jambo hili, tunaomba sana, kama mnaona kuna sehemu nyinyi hamjakaa vizuri, sisi tuko kwenye chama pale, tunaomba mje, tusiongee hadharani hivi.
Kwa sababu ni jambo liko mahakamani, sawa?
Lina jambo liko mahakamani, tusivunje sheria za nchi.
Mahakamani tumemaliza.
Kesi
Mahakamani tumemaliza na nyaraka zote alikabidhi, ile ilionekana imeshindikana.
hapana.
Ndio maana tumekuja kwenu kuomba msaada kwamba amehukumiwa kule, ijali nyaraka zote anazo na risiti za usajili.
Basi hapo msaada ni kukata rufaa kwa mujibu wa sheria, sawa?
Ndio maana nimesema
Kwa maanake chama sasa kiwaelekeze mshirikiane na mamlaka kukata rufaa.
sasa mimi haya sawa basi, nataka niwasaidie kwa njia moja. Mimi naomba niwasaidie katika swala la kisheria. Watu wa sheria wapo pale, sawa? Mwenezi, naomba uwe karibu, uwapeleke pale.
Yes.
Kama hawaelewi namna ya kukata rufaa, wakate rufaa, kwa sababu wana haki ya kukata rufaa.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo niwaombe twende hivi.
Umeelewa? Mkate rufaa na chama kitawasimamia na kuwasaidia kukata rufaa.
Yes, na chukueni namba ya mwenezi hapo.
Asante sana.
Chukueni namba ya mwenezi.
Haya, twende mzee.
Tofauti kabisa na ile ya awali ambayo alihukumiwa miaka 3 na siku 14. Kwa hiyo swala lao lipo mahakamani na kwa nidhamu ya hatutakiwi kulijadili kabisa.
Iko mahakamani. Mahakama. Asante.
Asante sana.
Watu wa Mbarikiwa, naomba sasa, katiba ya nchi yetu inakataza kuingilia maeneo mengine. Naomba tuheshimu mamlaka kama tulivyoiweka. Asanteni sana.